Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Mfalme, ni asante kwa sababu u mwaminifu. Baba, ni asante kwa sababu umeinuliwa. Na Baba, ni asante kwa sababu umepewa heshima na utukufu. Tunaposemezana neno lako, twakuomba wewe Mungu uketie mbinguni, ukaanza nasi, ukamaliza nasi. Aliye mbali anayesikiza neno hili, kumsaidia kushika na kufahamu na kuelewa kwa ajili ya utukufu wako. Aliyefika kanisani mkononi mwako, mwenye hakuweza kufika akiwa barabarani mkononi mwako, na mwenye Bwana wa mbinguni hataweza kufika atasikiza akiwa mbali. Bwana wa mbinguni ukawa pamoja nasi sisi zote. Zaidi ya mambo yote, neema yako ipitao neema zote ikawa juu yetu, ukatulinda, ukatuhifadhi, ukatuongoza, kwa sababu wewe u mwaminifu. Zaidi ya mambo yote, neema yako ipitao neema zote, El Shaddai, O Lord, ikawa juu yetu kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya wema wako. Ufalme, ni asante kwa sababu utaweza kutumiminizia neema yako, utanyunyuzia sisi Bwana wa mbinguni neema yako na kibali chako, tupate kibali chako, tukufu kurudie. Asante wa maiti umetosha, sifa ni zako kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini. Naomba tuseme sana neno la Bwana katika kitabu ambao ni cha First Peter ambao ni mlango wa kwanza, verse number 15. First Peter mlango wa kwanza verse number 15 mpaka 16. Na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka, itakuwa ya baraka juu yetu, juu ya maisha yako, juu ya jamii yako, juu ya uzao wako na juu ya kuishi kwako. Naomba tuweze kusemezana hii neno kwa kuelewa ama kwa ufupi, na Bwana tusaidie kuelewa. Naomba nisomewe hiyo neno tafadhali.
Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Bali kama yeye
Bali kama yeye aliyewaita
aliyewaita walivyo watakatifu,
walivyo watakatifu,
na ninyi nanyi
ninyi nanyi iweni watakatifu
iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
katika mwenendo wenu wote,
Kwa maana imeandikwa,
kwa maana imeandikwa,
mtakuwa watakatifu
mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Asante. Maandiko haya inaongelea vizuri, inasema kama vile yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, na wale wengine waliowaita walio watakatifu, inawapasa nyinyi kuwa watakatifu kama yeye aliyewaita ama kama wale waliowaita walivyo watakatifu. Tulipoitwa tuliitwa na Kristo, tukaweza kuitwa na Kristo, tukaokoka, na Kristo anaishi katika nyumba ya utakatifu. Kristo anaishi katika mwenendo mtakatifu. Kristo anaishi katika tabia nzuri. Kristo anaishi katika kunyenyekea. Kristo anaishi katika uvumilivu. Kristo anaishi apendi dhambi. Maandiko inasema vizuri, kama vile yeye aliyetuita alivyo mtakatifu, inatupasa sisi nasi kuwa watakatifu, kwa sababu mwenye alituita ni mtakatifu. Mwenye alituita hanaga hila, mwenye alituita anasameheaga, mwenye alituita anaga masengenyo, mwenye alituita anakaa mweupe, roho yake ni nyeupe kama Baba, roho yake ni nyeupe kama Baba, roho yake ina mambo, roho yake haibebanishi mambo. Maandiko inasema vizuri, kama vile aliyetuita aliye mtakatifu, kama mwenye tunaiga ni mtakatifu. Wacha nitumie kwa njia nyingine, yeye ni msafi, yeye ni msafi, ana dosari. Inatupasa sisi nasi tuwe watakatifu, sababu mwenye alituita ni mtakatifu. Lazima unajiuliza, unaenda kanisani, mwenye alikuita yeye ni mtakatifu, yeye ni msafi, yeye anasamehea, yeye abebanishi mambo. Sasa tunaenda kuruka mwaka, tuende mwaka nyingine, wewe umeanza kubebanisha mambo. Hauwezi ukasamehea sister yako, hauwezi ukasalimia brother yako, hauwezi ukasalimia ule umezaliwa pamoja na yeye, hamwezi mkakula sahani moja, sababu umebabanisha mambo. Na wewe unasema wewe ni Mkristo, unasema unaenda kanisani, lakini saa hii ndio maana Yesu alifika mahali akachukua viboko akanyorosha watu kanisani. Sababu aliona mimi tabia yangu si ya kutokusamehea, mimi tabia yangu si ya kubebanisha, Mi tabia yangu si ya kutokusalimiana. Mi tabia yangu si ya unafiki. Kama yeye aliyetuita aliye mtakatifu, tuache unafiki. Kama mwenye aliyetuita aliye mtakatifu, tuache kiburi. Kama mwenye aliyetuita ni mtakatifu na ndio tunaiga yeye, tuache masengenyo. Kama mwenye ametuita ni mtakatifu na ndio tunafuata yeye, tuache kutokusameheana. Heri mtu yule. Unajua wakati Yesu anasema utakatifu, anamaanisha ya kwamba yeye anasamehea. Yeye alisulubishwa msalabani, akapigiliwa msumari wa inchi 5, msumari wa inchi 6, ni kwa sababu yako. Akapigiliwa kama hajatenda dhambi ili wewe akuokoe. Yeye akapigiliwa misumari, akatandikwa msalabani, akateswa kwa ajili yako, na hakuwa ametenda dhambi. Wacha wewe na mimi tumeishi kwa dhambi, wacha wewe na mimi tuliyezaliwa kwa dhambi. Yeye hakutenda dhambi yoyote, lakini akateswa, akasulubishwa, akapigwa viboko akiwa hana nguo yoyote. Alikuwa anapigwa mgongo inatoka nyama kwa sababu ya makosa yako. Na sasa anakuambia kama yeye aliyekuita alivyo mtakatifu, inakupasa wewe kuwa mtakatifu. Mkristo yoyote ambapo anahitaji uzima wa milele anaacha ya kuambia kae kwa utakatifu. Hiyo utakatifu ni kama kusema kuvaa nguo. Hiyo utakatifu ni kama kusema ya kwamba mtu avae viatu. Hiyo utakatifu ni kama kusema mtu aweze kuvaa koti kuna mvua. Hiyo utakatifu ni kama kusema kukula chakula, sababu hiyo ni sehemu ya ufalme wa mbinguni. Hiyo ni sehemu ya barabara ya mbinguni. Hiyo ni sehemu ya wewe kuweza kujua kwamba unahitajika ukamuita Bwana. Unahitajika ukakaa kwa njia ya utakatifu, kwa sababu imeandikwa tutakuwa watakatifu sababu mwenye tunafuata ni mtakatifu. Hii mwaka kabla uruke mwaka, my sister, my brother, wewe unanisikiza ukiwa mbali, wewe unanisikiza ukiwa hapa, kuwa na roho ya kusamehea. Wacha unajua kwa nini nakwambia hivyo? Sababu utaruka mwaka, na kama uko na roho ya madeni na hujasamehea, Bwana akurehemu akulipia madeni, bado mwaka hiyo ingine utalipa madeni. Utaruka mwaka bado na roho ambapo itakubebanisha mambo, bado mwaka hiyo ingine utaruka nayo. Utaruka na mambo mingi kwa akili. Utasema tu happy new year, Mungu akakupa neema hiyo siku zimebaki, na bado utakuwa na ile mambo ile utakuwa tu bado nayo. Bado utakuwa na ile mambo tu bado inakusumbua, kwa sababu wewe hujakubali kusamehea, na Yesu ni wa msamaha. Ndio utakatifu ukaingia. Mungu, huwezi kuwa na utakatifu usamehei. Huwezi kuwa na utakatifu uko na masengenyo. Huwezi kuwa na utakatifu uko na unafiki. Huwezi kuwa na utakatifu uko na ujanja. Huwezi kuwa na utakatifu uko na kiburi. Huwezi kuwa na utakatifu unajiona Kristo aonekana ndani yako. Huwezi kuwa na utakatifu kazi yako ni ya kupiganisha watu. Huwezi kuwa na utakatifu na wewe usameheagi. Wewe makosa ile ambayo umefanya, Bwana alisa kusamehea. Sababu Bwana amejaa rehema na amesameheaga watu. Wacha kubebanisha mambo, wacha kupiganisha mambo, wacha kupiganisha watu. Sababu maandiko inasema kwamba kama vile aliyetuita alivyo mtakatifu, inatupasa sisi nasi kuwa watakatifu. Sababu mwenye alituita ni mtakatifu. Bila hiyo utakatifu hatuwezi kumuona Bwana. Bila hiyo utakatifu hatuwezi kumuona Bwana. Bila hiyo utakatifu hatuwezi tukamuona Bwana. Bila hiyo utakatifu hatuwezi tukamuona Bwana. Lazima tukae kwa utakatifu tukamuona Bwana, naye Bwana akawa pamoja nasi, naye Bwana akatulinda. Na kuishi kuwa na utakatifu katika maisha yako, na kuishi kuwa na utakatifu mwingi, na kuishi kwa katika njia ya utakatifu, ili Bwana akakutembelea na uzao wa tumbo lako, na ili Bwana akakulinda. Na kama kutawezekana vizuri, make sure kwamba ukiruka mwaka huu umewacha mambo ile mabaya this year. Mwache ile mambo mabaya this year. Mwache ile mambo mabaya this year. Umwacha mambo ile mengi this year. Wacha kugoneka kidonda ya tumbo sababu umekuwa na mambo mingi. Hiyo mambo imekupata mahali kwa sababu wewe ukae kwa utakatifu. Unakuta mtu wa kanisani labda ni mchungaji na aweze akasamehea mwenzake. Labda ni mama kanisa aweze akasamehea mwenzake. Labda ni mtu anaitwa ambao ndio secretary aweze akasamehea wale wengine. Labda ni treasurer aweze akasamehea wale wengine, na bado anaenda mbinguni. Na maandiko yanasema kwamba kama vile aliyetuita akona ana hizo tabia. Hizo tabia kama hizo ndizo ziliyetuma Yesu akachukua viboko, akachukua kiboko, akanyorosa watu. Na siku hizi Mungu anyorosagi watu hivyo. Siku hizi Mungu ananyorosa watu kwa njia nyingine. Kwa neema ya Bwana, unajua vile tulipewa neema, Bwana alienda private akajificha. Sasa anakunyorosa vile uelewi. Lakini anakunyorosa tu. Kunyorosa atakunyorosa tu, lakini utajua atakupiga.
Utakuja kujua baadaye. Yesu akufunulia maono uweze kujua kwa nini Bwana anakupiga. Mungu amani awabariki na watende mema, na Mungu wa amani aliye juu mbinguni awape ushindi, awape kibali, awape neema mingi na awalinde na awahifadhi. Wacha neema ya Mungu ikae juu yenu kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Bwana ni asante, neno lako tumeisoma. Neema yako ikae juu ya hawa washirika wote wanaosikiza neno hili wakiwa mbali, wakiwa karibu. Wasaidie kutoka katika dhambi kwa katika utakatifu. Tukufu turudie. Asante Bwana kwa sababu uko hai. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen and amen. Mungu amani awalinde na wahifadhi. Asante, bye.